Wakubwa tumewaomba ili tufanye tafiti kwa pamoja ili tuweze kuwa na watu wengi wataotumia dawa hiyo, alafu tuwe na majibu ya pamoja. Kwa sababu mimi napatikana sana kwenye mitandao na ndio inanikutanisha na watu Marekani, watu wa Uingereza na mataifa mengine ya Afrika, Kenya na kadhalika, ambao kila mtu ananunua dawa dozi moja moja na kadhalika. Ni ngumu kukusanya watu 100 au 200 watibie bure, ni ngumu sana kwetu, hatuwezi. Kwa hiyo mgonjwa lazima ujue una wajibu wa kupigania afya yako. Kupigania afya yako ni kununua dawa. T.R.Msigwa hana uwezo wa kila mtu kumsaidia dawa, hapana. Ikitokea bahati labda tumemuona yatima hana uwezo, tunaona huyu kweli ni yatima, tunaweza tukamsaidia ili aweze kuimarika na aweze kujisaidia kutokana na mfumo wa dunia jinsi ulivyo, ambao si rafiki kwa watu wengine. Waliosoma wazima nao kazi hawana na kipato nacho sio rafiki. Kwa hiyo tunasaidia pale ambapo tunaweza kusaidia. Tukishindwa tusilaumike, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kusema tunapata kipato ili tutoe dawa bure, ili tuwasaidie watu bure. Hatuna sehemu ya namna hiyo. Huko mbele naamini kutakuwa na mwanga zaidi, kwa sababu kila kukicha watu wanamtafuta T.R.Msigwa, na wanamtafuta T.R.Msigwa wanasema wazi kabisa, T.R.Msigwa tumechoka kula dawa hizi, tumechoka kula dawa hizi. Kwa hiyo watu wengine anakimbia, leo akasikia huku anakimbia, leo anasikia huku anakimbia. Si mjinga, hapana, anatafuta ufumbuzi wa afya yake kwa muda wa haraka. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa akili yangu, naamini kupitia dawa ya 4A9 ambayo ndo msingi, lakini Chamin Tea, kirutubisho, mambo yatakuwa mazuri sana na tutafanikiwa sana pasipo hofu yoyote. Tunaweza tukachelewa kupata majibu, lakini tutapata majibu ya uhakika na tatizo litakuwa historia. Bado naendelea kucheza na vipimo na amini ndani ya ziara yangu ya mkoa kutoka mkoa wa Kigoma, Mungu akinipeleka salama, na tunamuomba inshallah tupeleke salama na turudishe salama katika jiji la Dar es Salaam. Naamini tutakuwa na suluhisho zuri na kila kitu kitakuwa kizuri. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki T.R.Msigwa. Ujumbe huu nitautuma. Najua kuna watu hawapendi ujumbe kama huu, lakini hatuna njia, maana hatuwezi kuchagua. Ni vyema tuutume kwa wote na wote wataupata. Leo unaweza ukawa hauna shida nao, lakini kesho unaweza ukawa na shida nao. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa aliyotupa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwenye kila aina yoyote ile ya uadui kutoka kwa majini na kutoka kwa binadamu. Mungu ibariki Afrika.